Maisha ya Mkristo hapa duniani, Mkristo akiitwa Mkristo, maisha ya Mkristo ni maisha ya maombi. Ni maisha ya maombi kwa sababu sisi tunapoitwa Wakristo, maana yake ni wafuasi wa Kristo. Na Kristo ambaye sisi tunakuwa wafuasi wake, yeye alikuwa ni mtu wa maombi. Hakuwa na wakati wa kuona huu ni wa kupumzika, huu ni wa kulala. Na mahali pengine wakati fulani alikuwa anaambiwa na wanafunzi wake, tuende pamoja na wewe mahali pako. Alafu anawaambia wanafunzi, anawaambia watu wengine wana mahali pa kukaa na hata wanyama wana mahali pao, lakini mwana wa Adamu hana mahali hata pa kulaza kichwa chake. Alikuwa hana mahali pa kukaa, wakati wote ulikuwa ni wa mazungumzo yeye na baba yake, ili apate kujua jinsi ya kuenenda na jinsi ya kuchukuliana na watu ambao Mungu aliwaweka dhamana katika mikono yake. Sasa sisi tunaoitwa Wakristo, tunaposema neno tu Mkristo, maana yake sisi ni wafuasi, watu ambao tumekubali kwa hiari yetu kuambatana na Kristo, kufuatana na Kristo, kuishi kama Kristo alivyokuwa anaishi. Kama sisi tumekubali kuishi kama Kristo alivyokuwa anaishi, maana yake ni kwamba tunapaswa kuishi maisha ya maombi kama Kristo alivyoishi maisha ya maombi. Na katika vitu ambavyo vimewapa watu shida sana hapa duniani ni habari ya maombi. Na Wakristo wengi wamekuwa wazito katika habari ya maombi. Wamekuwa wazito katika habari ya maombi au wavivu katika habari ya maombi. Tunaposema habari ya maombi, utaona makanisa mengi watu wamekuwa na tabia ya kwenda huku mara kwenda huku. Hamna mtu ambaye yuko tayari kuomba, hamna mtu ambaye yuko tayari kuomba au kujiombea yeye nafsi yake. Lakini kila mtu anatafuta mahali fulani ambapo atakwenda ili mtu fulani apate kumwombea. Lakini ngoja niseme habari ya mwanamke huyu mjane ambaye alikuwa ni mwombaji, mwanamke ambaye aliomba bila kukoma, mwanamke ambaye alisimama katika kweli, ambaye hakutetereka katika nafasi ambayo alikusudia, na akasimama kwa uaminifu mpaka akaipokea haki yake. Wapendwa, tukiwa hapa duniani, Mungu tangu kale alishaitengeneza haki ya kila mtu. Lakini shetani anajua ya kwamba wewe umeshafanyiwa haki na iko tayari mahali fulani. Na yeye anajaribu kuhakikisha anaipinda ile haki yako. Anakuondoa katika mpango wa Mungu, anakutoa katika kusudi, anakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Ili wewe uweze kupokea ile haki ya Mungu, ni lazima ujitambue, usimame kwenye mpango, usimame kwenye kusudi, ujue ya kwamba Mungu alishakuandalia mambo mema hata kabla ya wewe kuwepo hapa duniani. Ila shetani akijua ya kwamba uliandaliwa mambo mema, anajaribu kukuondoa kwenye mpango ili akupotoshe na kuondoe kwenye kusudi, usipokee kile ambacho Mungu alikikusudia tangu zamani.